Yetu ya leo bwana, kuna video moja imeonyesha watoto vijana wakitengeneza gari, Unaweza usielewe naongea nini. Sasa nataka tukatizame hiyo video alafu tukirudi hapa ndo nitakueleza tunazungumzia nini.
Awurade, akora wei ayɛ adeɛ. Ei. Hey, wei de Ferrari o. Bugatti. Aboa. Aboa. Ah.
Bwana, ile gari inatembea.
Haitembei.
Inatembea.
Haitembei.
Sasa wanatengeneza kitu ambacho hakitembei?
Gari inatembea ujue, au video ndio ilikuwa inatembea ya
Wao hamna, haitembei, ila
Ni gari inatembea.
haitembei gari.
But anyways, hicho ni kipaji hapo unachokiona ise.
ila watoto shikamoo.
Madogo wamekaa wametuliza akili, wametengeneza gari aina ya Lamborghini kwa vifaa wanavyovijua wao.
Ila shikamoo watoto.
Na gari ni kali inaonekana kabisa hiyo, yani
Na kama haitembei watafute watu ambao wataweza kuifanya ile gari itembee.
imechomelewa chomelewa nini hapo mimi tena.
Ona ile bomba ya kutolea nani exhaust ile ya kutolea moshi.
Ndio hiyo ni gari.
Yaani ile gari, yaani
Gari ndio.
Bibi hapa wewe yuko mbali.
kama yangu kasema jina.
I say, sisi tumeirudisha hapa kwenye Dadas na tunajadili, maana wote tuna experience wakati tuko wadogo, ni vitu gani ambavyo tulivifanya katika makuzi yako, ni vitu gani umejifunza kutengeneza?
Ila tu mimi sawa. Hapo sasa ndo tatizo.
Mimi nilijifunza kutengeneza haya ya kupangusia miguu.
Hapa sasa. Haya. Manini hizi carpet za mlangoni?
Unaenda kwa fundi cherehani, unakusanya vitambaa vyako vizuri, unakuwa na kiroba.
Ah, yale.
Kile kiroba unakikata vizuri, unachagua vitambaa vyako, unatengeneza.
Unavishonea pale.
Unavishonea pale.
Avile havishonwi.
Alafu unachukua kama kimsumali,
Unachoma tu na msumari unaingizia.
yaani havishonewi na uzi na sindano hamna. Nilijifunza baadaye, mara kwanza nilikuwa natumia vitambaa tu vya kawaida na changanya changanya, alafu baadaye sasa nikagundua
Aliingia gari.
Yalikuwaga yapo yale ndugu yangu, kila mlango.
kuwa baadaye nikagundua kuna kupanga rangi. So nikawa nachukua vitambaa rangi moja naweka sehemu nyingine, naweka sehemu nyingine, yani kinatokea kizuri. Nilijifunza hivyo.
Kipaji chako umekiendelezaje Mai?
Kitu kingine nimekiacha na sitegemei kwa sababu inaumiza sana mgongo. Yaani inaumiza ile nahisi ilikuwa ni utoto. Nafurahi nikimaliza kutengeneza vile kusifiwa sifiwa nafurahi, yani naona nimefanya kitu. Lakini siwezi tena kurudi kule kwa sababu inaumiza mgongo afu haina faida, inachukua muda sana. Kitu kingine ambacho nilijifunza kutengeneza
Ulikuwa unauza bei?
3,000. 3,000 kwani bei gani hivi? Ukute kibinti kimetengeneza kitakuuzia shilingi ngapi? Si 3,000, 2,000, 5,000 imekuwa kubwa.
Ndio, huku 5,000 hujapata bado.
5,000 labda liwe kubwa sana labda, lakini 2,000, 3,000 ndo bei hizo.
Aliingia gari.
Kwa hiyo nikaona unachoka, nikaona ni ujinga, unachoka, kazi ni ngumu, inachukua muda, yani wewe unaosha vyombo huku unakumbuka lile gunia lile sijalisuka sehemu fulani. Unaliwaza tu hilo muda wote. Kwa hiyo nikaja nikaacha. Kitu kingine ambacho nimejifunza kutengeneza chupa za mapambo. Hiyo mpaka leo.
Ukiwa mdogo
Sio nikiwa mdogo, sio chini sana, nilikuwa binti.
au ulikuwa binti?
Lakini kabla miaka 18 si ni mtoto nilikuwa nahesabika. Sasa nikajifunza kutengeneza chupa za mapambo, baadaye nikaacha.
Mpaka nini kila kitu unaacha?
Nikaacha, alafu juzi kati tena hapa nikarudi nikaanza kuzitengeneza, nikaacha tena.
Tutengenezee utuwekee hapa.
Haina shida, nitafanya hivyo.
Maana unasemaje kuhusu hilo?
Sasa kuna hapa, kuna pale, kuna hapa.
Kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa, vyote viko wazi.
Kuna
Nitatengeneza hapo tu, itabidi tununue rangi
Tu
tu
play ile.
tena nunua rangi.
sema ununulie tu.
Wewe unajumuisha kwenye biashara zako, sisi tunakusapoti.
Wewe. Mbona tulete mambo meusi? Shida tukupe
Wewe huu ni
Kumbe
promo hapa.
muda wa wewe.
tutachangia hapa mezani.
Ah, yani hiyo ya kwako sisi tunakupa promo. Hii kazi ya Mai.
Tunakupa promo hapa hapa, promo bure. Tunaka pale Mai anatengenezwa, anapata hela.
Kazi ya mikono ya Mai.
Basi sawa, nitafanya hivyo. Basi ni hivyo tu.
Bwana mimi katika swala zima la kujifunza ndugu zanguni, mimi katika mazingira ambayo nilikuwa naishi pale nyumbani kwetu, almarhum mama yangu Fatuma binti Mahamud, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti kwa aliko, yeye alikuwa ni mchoraji mzuri sana wa piko.
Amin.
Alikuwa anachora maharusi piko. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka shule ya msingi, kipindi nilikuwa kwenye darasa la 4 la 5 hivi. Nikirudi pale namkuta mama anachora maharusi. Kwa hiyo nikishafika na chai yangu pembeni nakaa nakunywa namtazama mama anavyochora. Anachora! Na mimi nikaanza kujifunza nachora makorosho, Nakuja hivyo hivyo nachora majani ya mpapai. Hivyo hivyo mpaka nikajua kuchora maua ya piko. Mama yangu mdogo Kanunu au Mama Jihadi yeye alikuwa anafuma vitambaa. Kwa hiyo akiwa akifuma vitambaa pia namtazama na yeye alivyokuwa anafunza, anafuma. Mama mdogo alifundisha, kanunua sindano, mama akanunulia sindano ya kufumia zile. Sio sindano za kuchoma, zile za kufumia zile. Zina kama kidude huko mbele. Nanunua na uzi wangu bunda moja wa kujifunzia, nikaanza kujifunza kufuma vitambaa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi nilijifunza, kuchora piko pamoja na kufuma vitambaa. Lakini mwisho wa siku hiyo kazi zote nikaishia tu mwishoni. Tena sina hata kazi ya mikono nyingine ninayojua. Kuchora piko nimesahau, naweza nikachora chora maua hapa, lakini sina tena uzoefu wa kushika koni ile ya kuchorea piko.
We.
Na zamani enzi hizo mama alikuwa hakuna, hazianza koni kuchorea. Alikuwa anachukua kijiti cha fagio, mafagio yale ya nyasi yale. Kile kijiti chake anakikata, alafu anachukua sindano anaichomeka kwenye kijiti, alafu ile sindano ndo anachorea maua kwenye mikono na miguu. Kwa hiyo ndo nikajifunzaga hivyo, lakini tena nishasahau.
Oh. Okay.
Pole.
Maoni yako kupitia akaunti yetu ya @EastAfricaTV Instagram. Tusome maoni kidogo hapa alafu mimi nitasema nimejifunza nini. Gaudens_Masawe anasema du, umri unaenda afu sijajifunza chochote.
Pole yake.
Official Sophie 12 anasema kutengeneza nyumba kwa kutumia maboksi nikiwa darasa la pili. Vipi ndugu yangu huko kwenye idara ya engineer unaendeleaje? Cherry Boy 509 anasema nimejifunza kupika keki toka nikiwa darasa la 7, lakini sasa hivi nimekuwa mwalimu na ninafundisha pia watu.
Hongera zake.
Yaani mtu umetoka kwenye keki umeenda kwenye lakini still ana kipaji chake. Bado tunasubiri kusoma maoni yako kupitia @EastAfricaTV. Shusha maoni yako pale, lakini pia usisahau kutufollow.
Hapo nimesahau ukili.
Mimi
Unajifunza kusuka ukili. Bibi yangu alikuwa anasuka suka ukili, nikawa najifunza kufunza pale kuna ni mkeka.
Kwa hiyo sasa hivi umebakiza hiyo au vyote umepoteza?
Yaani hamna hata kimoja. Sina.
Kuna mtu alikuwa anaimba kwenu labda utotoni huko ukawa unamsikia ukafuata?
Kwa kwenye kuimba kulikuwa hakuna mwimbaji, ila mimi mwenyewe tu ndo kilanga changu cha kuimba.
Hapo.
Mimi katika vitu ambavyo nimejifunza utotoni viwili. Sio kitu ambacho ni kikubwa sana, labda ni kipaji, lakini vimenisaidia sana kama mtoto wa kike sasa hivi. Kitu cha kwanza nimejifunza kukunja nguo vizuri. Sio kila mtu anajua kukunja nguo. Watu wengi yaani sio kila mtu anajua kukunja nguo.
Wa kwanza mimi.
Sisemi kwamba nakunjaga nguo zangu ozo, ukuta kabati langu liko rough muda mwingine mpaka ipite muda ndo nakunja. Hiyo inatokea.
Najua mimi naona kama hivyo vitu vya hivyo vitu tofauti na hii ambayo tunazungumzia.
Lakini tulia, nasema cha pili.
Tunazungumzia vitu vya kutengeneza gari, watu wametengeneza magari huko unacho.
Nasema nakuja kusema, mbona nasema la pili, susubiri.
Kama nguo hata sisi tunakunja sisi nguo.
Wewe unakunja nguo umejulia wapi?
Mimi sijui kukunja.
Kwa nataka niseme kitu.
Wewe mimi nimefundishwa
Nikitoka hapa
Mbona
kukunja nguo na bibi
nifundishe.
mnaniingilia maoni yangu jamani?
yangu. Asema unaona kama anatupoteza.
Kama wewe kujifunza kukunja nguo peke yako.
Mimi bibi yangu kanifundisha kukunja nguo, wewe unajua kukunja kanga wewe?
Subiri nimalizie maoni yangu.
Umetengeneza nini wewe ulipokuwa mdogo?
Wewe tulia, utajuaje kama nilijenga nyumba ya udongo ya kwenye mchanga?
Nyumba ya michanga.
Ndio ya baharini.
Unaweka mguu hivi.
Haya basi, mlitaka niseme mimi nimejifunza kutengeneza nyumba baharini, gorofa kabisa, lakini sasa hivi hamna uinjinia wote. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza wakati niko mdogo, nilikuwa napenda sana kufunga vilemba.
Ayo. Hapo sawa
Okay, fine. Nilikuwa napenda sana kufunga vilemba sana. Kwa hiyo wakati nafunga ushungi labda au vilemba lemba hivi nafunga kabisa, mamangu alikuwa ananiambia nimfunge, nimfundishe, lakini nilikuwa siwezi kumfundishaga mtu. Mimi ndo naweza nilivyojifunza mimi. Kwa hiyo hicho ndo kitu kingine sina kumbukumbu kwa kweli. Yaani
Kwa hiyo sasa hivi mtu akitaka mfunge gere hapo na msahau.
au wapi?
Ila yani mara chache sana ukute mtoto anakuwa na kipaji chake mpaka anafika kwenye utu uzima anakitumia kile kipaji chake cha utoto mara chache.
Mbali mbali ndugu yangu.
Mara nyingi ndoto gazi zinapotea za mtoto, anaenda kudakia kitu kingine ambacho hata utotoni alikuwa akifanyi. Sasa kama wewe ulikuwa unaimba hata huko utotoni kwako, kwenye
Ndio.
Mimi nilikuwa nikiosha vyombo pale namaliza albamu nzima mpaka vyombo vinaisha.
utoto wako?
Nikienda dukani mimi naimba nyimbo mpaka inaisha, mpaka nifika nyumbani mimi bado naimba. Kwa hiyo hicho kipaji cha kuimba mimi ninacho siku nyingi tu toka udogoni.
Do.
Yaani mimi niko shule ya msingi na nilikuwa yaani kipaji, kwa sababu mpaka shuleni nilikuwa naimba ngonjera,
Mwanne kuimba ulijifunza ama it's automatically ilikuja?
Na hata hivyo chuo imekusaidia wewe, si umepita chuo?
Kwani
madrasa. Nimepita madrasa kasida zile huko ndo nimejifunza
Imekusaidia.
madrasa inanyoosha sauti.
naghma, kule ndo nimejifunza naghma za kuimbia njia, kuna njia naghma.
Na
Kuna sauti mbalimbali za kuimbia, kuna ajemi, kuna sika, kuna hijazi, kuna bayati, kuna kurdi, kuna nahwandi.
ndio.
Haya mama, asante.
Kuna zipo sauti nyingi, kuna barawa, yani zipo za kuimbia.
Ubarikiwe.
Kwa hivyo fani tu hiyo.
Hatari sana. Maoni yenu kupitia Instagram yetu ya EastAfricaTV. Redmas_Magere Anasema aisee, mimi nimefuma sana mikoba ya madaftari kwa uzi na mwaka jana nimejikumbushia kamkoba kadogo tu na bado sijamaliza mpaka leo.
Amenikumbusha hiyo, tulikuwa tunabeba sana.
Ehe. Miss Everything 94 anasema mimi ninatengeneza keki za shughuli mpaka harusi. Kuna maana ni kitu ambacho alijifunza mpaka amekuwa nacho na anakifanya.
Ah, ndio.
Jumanne Yasini underscore anasema da, mimi nimejifunza kutengeneza juisi ya embe. Ila kuna watu wengine bwana.
Ni vizuri pia lakini ndo kajifunza.
Haya bwana. Kaamua mwacheni, lakini tafanyaje, kashaamua.
Kwenye vyakula pia tunaweza tukazungumzia vyakula.
Ndio, ni kujifunza pia mwanne. Sio mpaka wewe umetengeneza Lamborghini.
Mimi ni bibi yangu alikuwa siku za sikukuu alikuwa anapika vijeredi. Unajua vijeredi?
Aka
Ndo nini?
Vitamu hatari.
Ndo nini hicho?
Vinapikwa hivyo, vinatiwa sukari nyingi.
Ah, vinakuwa vidogo hivi.
Vinakuwa vina rangi rangi, au kutengeneza kama yani muundo wa
Ni kama viandazi.
mi sivijui.
viduara. Sio kama yani vinaitwa vijeredi. Alijifunza Zanzibar. Nimejifunza vijeredi, vibibi. Unavijua vibibi?
Vibibi navijua. Yes.
Unavijua vibibi eh? Ni mchele ambao unakuwa unasagwa kama vile uji wa vitumbua. Lakini sasa upiki vitumbua, unapika venyewe hivyo vibibi. Kuna kichungu chake maalum vya cha udongo kidogo dogo. Unatia mule kama upawa mmoja.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unapika
Mara nyingi mwezi wa Ramadhani tunapenda sana kupika vile vibibi. Na tui la nazi na iliki.
Ramadhani tu.
Vinaliwa Ramadhani vile vitamu.
Tu unalipika peke yake, alafu vibibi unavichoma peke yake.
Kwa hivyo haviliwi siku yoyote zaidi ya Ramadhani peke yake.
Ukimaliza hapo, yaani muda wote unaweza ukapika, lakini mara nyingi mwezi wa Ramadhani ndio vinakuwa vinaibuka upishi wake. Unajua mwezi wa Ramadhani kuna mapishi tofauti ambao mengine hayawezi kuka, yani hauli kawaida. Yaani mpaka usikie hamu. Unaweza usipike kabisa, lakini mwezi wa Ramadhani ndio unakuta vyakula mbalimbali kama hivyo vibibi, vijeredi, vipopoo.
Vipopoo na vijua.
Unavijua eh? Basi hivyo eh.
Vipopo jamani.
Kwa hiyo vyakula vingi kama hivyo nimejifunza pia kwa bibi.
Nakula popo.
Wakati yupo hai, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti kwa hali.
Okay. Basi sawa, lakini tofauti na vitu ambavyo unaweza kuwa umejifunza ukiwa mdogo na ukaja ukavifanya baadaye, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukaenda ukajifunza na vikakusaidia sana baadaye kupata ajira kiwepesi zaidi. Nazungumzia nini? Wewe unaweza ukaenda kusoma The Kilimanjaro Institute Technology and Management, chuo kinachopatikana Mwenge na Sinza Mapambano. Chuo hichi kimesajiliwa kwa usajili kamilifu kabisa wa NACTE kwa namba REG mkwaju ANE mkwaju 029. Na kozi ambazo unaweza kwenda kusomea wewe ni kozi nyingi sana kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Accountancy, lakini pia vile vile vipaji sasa unaweza ukaenda kusomea kozi fupi kama CCTV camera, video production, electrical installation, nini kingine ambacho wewe unataka, kwa sababu Kilimanjaro imeweza kutoa wanafunzi wenye ueledi mkubwa sana, kwa sababu wanaenda kujifunza na njia ya nadharia na vitendo. Kwa hiyo I can assure you kabisa, ukienda Kilimanjaro utatoka pale ukiwa na ueledi mkubwa na utaweza kuajiriwa kokote pale Tanzania. Namba za simu ni 0745561090 au 0652835123. Tunasema The Kilimanjaro Institute Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Elimu na ujuzi ya viwanda. Kwa hiyo wazazi waangalie vipaji vya watoto wao waviendeleze.
Waendeleze. Yani sio umeisha katikati mtu akaanza kucheza cheza na katengeneza ile kamera la box anashikashika, mpeleke akafundishwa pale video production.
Ndio.
Mtoto mara anataka kutengeneza tengeneza vitu vya kuchungulia nyumbani pale, CCTV camera ipo.
Nenda pale.
Sijui anataka sijui procurement and supply, mtoto anapenda penda hela, accountants.
Mpeleke akaso.
Nini kingine unataka?
Sasa mitatizo wako kwangu mimi si naenda kusomesha nini? Maana kazi yao kuvunja TV na kuharibu magari una
Huyu atakuwa mekaniko ndugu yangu. Mekaniko huyo. Akaenda akabomoe nyumba za watu, akabomoe TV za watu, afungwe.
Ni hatari sana.
Tunaenda mapumziko mafupi alafu tunarudi na soga ya pili. Usiondoke dadas, ndo kwanza imeanza.